Mimi ni mwanzilishi, mimi ni shujaa, ni mhanga kwa sababu tatizo hilo na mimi nimelipitia. Labda nielezee tu kifupi kuhusu hii asasi. Asasi hii nimeianza hasa pale tu nilipopata huu ugonjwa ambao nilikuwa siufahamu na watu wengi hawaufahamu. Na nimekuja kujua kuwa watu wengi hatufahamu kutokana na labda tabia ya kina mama ama utamaduni wetu kutopenda kuzungumzia kuhusu matiti, kuhusu kansa ya kizazi, kuwa ni vitu kama siri. Kwa hiyo wakina mama wengi wanaugua kwa siri sana, wanaogopa. Kwa hiyo mimi nilipopata haya matatizo nilikuwa pia siufahamu, lakini niliamua baada ya kupata matibabu na Mungu kuwa amezidi kunipa afya, kuwa mimi nitakuwa mbele kuzungumzia, watu wafahamu, ili wao wenyewe waamue sasa kuwa kwenda hospitali ama hapana.
Mimi nimejulikana nina ugonjwa wa saratani mwaka 2008. Kabla ya kujulikana na ugonjwa wa saratani, nilipita katika magonjwa mengi ambayo hayakujulikana. Mara naumwa ugonjwa wa moyo, mara naumwa ugonjwa wa kifua kikuu, mara naumwa. Sikuwa na hali nzuri, nilikuwa na afya mbaya sana kwa sababu nilikuwa sina elimu ya ugonjwa wa saratani. Kuja kugundulika nimechelewa, kwa sababu ni ziwa lilikuwa linamwaga damu nyingi kwenye chuchu. Limekuwa na ukubwa kama malimao, halafu linamwaga damu nyingi. Ndio likaanza kujulikana kwamba sasa hii ni saratani. Nimekuja kupita kuangaliwa kweli ni saratani. Nikaenda KCMC nikakatwa ziwa, lakini nimechelewa kwa sababu sikuwa na elimu. Baada ya kujulikana hivyo, nikashauriwa kwenda Ocean Road kwenye kuchomelewa mionzi siku 6, kwa sababu nilikuwa napenda kuishi. Nikaenda Ocean Road nikalazwa pale, nikawa natibiwa mionzi. Kwa kweli ndipo nikaanza kuona uhai wangu unarudia tena.
Niligundua mwaka jana mwezi wa 5, nilikuwa tu nimekaa ofisini nikajigundua kwamba ziwa langu la kulia kama limepata kama pekundu kwenye nipo, nikagundua kama pamekuwa pekundu. Nikaenda chooni, nikaenda kujiangalia, nilihisi kama labda nina kipele nimejikuna. Kwa nilienda chooni nikavua shati nikajiangalia, nikaa natafuta ile sehemu ambayo nimejikuna lakini sikuona. Kwa hivyo nikawa nimelishika ziwa. Nilipolishika ziwa tu hivi, ile kitendo cha kushika hizi ziwa nikawa naona nipples zina discharge black. Sasa kwa sababu I was aware of it, nikawa nahisi kwamba kinaweza ikawa ni saratani au sometimes nikawa nahisi kama inaweza kuwa tu ni hormones, vitu kama hivyo. Doctor akasuggest pia nifanye biopsy, nikatolewa kinyama, kinyama kikakwenda kupimwa, kilivyopimwa ndo kweli majibu yakatoka kwamba ni saratani. Ilikuwa siku ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka jana. Very painful. Yani kwa kweli I wish it was not cancer.
Ninaweza kusema namshukuru Mungu, huu ni mwaka wangu wa 11 toka nimegundulika na saratani ya matiti. Ugonjwa huu hauambukizi, lakini kwa Kiingereza wanasema it's a silent killer disease. Ugonjwa unaua taratibu, kwa sababu wataalamu wanavyosema huwa unao, by the time wewe unaugundua labda ulikuwa nao miaka 10 iliyopita. Na nasikia ni yote ya shingo ya kizazi hata ya saratani ya matiti.
Unapoumwa unafikiria naenda kutibiwa vipi, ninaumwa vipi? Ukifika hospitalini tena watakiwa tena matibabu, unaanzia wapi? Lakini nilichokipata kwa mwaka huu tena, nimekuja kushangaa pale palipokatwa titi pametoka tena uvimbe. Ina maana kansa imerudi awamu nyingine tena ya pili. Sikukata tamaa. Niliona kwamba nikikata tamaa hapa nitarudia tena hali ya mwanzo. Ikabidi nije tena Ocean Road kunichunguza, wakaniambia kwamba inabidi tena upate mionzi. Na kwa sasa ninaendelea kupata tena mionzi.
Nakumbuka ilikuwa ni siku ya jioni, nimeenda Regents pale hospitali kupokea majibu yangu. Daktari ananiambia pole sana Evelyn, lakini hongera, unaugua ugonjwa ambao bado una tiba na una nafasi ya kutibiwa. Akaniambia tiba yako ya kwanza kwanza kabisa inabidi ziwa lako la kulia lote liondoke. Yaani kwa kweli kile kitu cha daktari kuniambia kwamba inabidi ziwa lako liondoke, mimi nilikuwa najua tu kwamba hata kama nina kansa sehemu itakayoondolewa ni ile tu ya uvimbe, lakini sikuweza kuexpect kwamba ni ziwa lote linaondoka. Kwa hiyo nikaanza pale matibabu. Kwa hiyo kipindi cha matibabu ya chemotherapy kwa kweli ni challenge sana. Kwanza inashusha immunity ya mwili, inashusha blood cells, hamu ya kula yenyewe inaisha, unakuwa unatapika tu na unaweza ukawa unaharisha, nywele zinatoka kama hapa mnavyoniona. Sio kwamba nimependa kukua hivi na upana, ni kwa sababu ya tiba. Na yaani unakuwa na mawazo mengi sana kwa sababu ya ile hali ya challenge za dawa. Baada ya kumaliza mionzi nikakaa mwezi uliofuata, mwezi wa 4, kwa bahati mbaya tena nikaanza kufeel uvimbe kwenye ziwa la pili ambalo lilikuwa limebaki. Nikaenda kwa hospitali, daktari nikamwomba, daktari akaniambia tufanye diagnosis tena hilo ziwa, nikafanya. Fanya diagnosis, kwa bahati mbaya majibu yalivyotoka tena nikagundulika ziwa langu la pili lina saratani. Daktari akaniambia Evelyn, inabidi na lenyewe tulitoe. Basi daktari nikansali sana kwa sababu kaniambia Evelyn, it is too early na kwa uzima wako ni lazima ili ziwa tulitoe. Kwa mwezi wa 5 nikafanywa tena operation kwa ajili ya ziwa langu la pili. Mwezi wa 6 nikaanza tena tiba za kimo. Hapo nywele zangu zilikuwa zimeshaanza kuota tena, zikatoka tena. Kwa hivyo mnavyoniona upara ni kwa sababu ya tiba ambayo ninarudia tena kwa mara ya pili. Na sasa hivi niko katika cycle ya 3, nimebakiza cycle 3 nyingine tena nisimalize.
Na shauri wa kina mama, unapoona una tatizo lolote, usikimbilie kwa waganga wa kienyeji, kimbilia hospitalini. Alafu kubaliana na ushauri wa madaktari. Fuata taratibu za madaktari wanazokuambia, usikate tamaa mapema.
Mimi ningependa kuwashauri mabinti wasichana kama mimi na wanawake wengine wote kwamba saratani sasa hivi haichagui mzee, haichagui kijana, haichagui mnene wala haichagui mwembamba. Kwa hiyo wawe tu na tabia kuwa na regular check up. Wawe wanakwenda kupima pale Ocean Road, vipimo vinafanyika, vipimo vya awali vinafanyika bure kabisa, ni kwenda tu kuweka appointment na kwenda kupima. Shida kubwa ya watu wengi ni hofu.
Na kitu kikubwa sisi zaidi tunatoa huduma kubwa ya kumkumbatia yule mwenzetu aliyepata lile tatizo, kumweleza sio mwisho wa maisha, kwa sababu mtu akishaambiwa kuwa una kansa anajua basi mimi na kufa. Kwa hiyo ukiacha kuwa tunatoa matiti bandia, kwa sababu lazima utibiwe kwa kukatwa titi. Kwa hiyo tunamkumbatia mtu na kumweleza, na huwa tunakwenda majumbani kuwatembelea wagonjwa wengine kwa fariji wakina wanafamilia.
Mimi ninawashukuru sana madaktari, walikuwa pamoja na mimi, sikukata tamaa nao hawakukata tamaa kutokana na hali yangu ilivyokuwa. Pia ninashukuru hii asasi ya saratani ya matiti, walikuwa karibu na mimi katika kila hatua.
Lakini namshukuru Mungu kwamba ninaendelea vizuri, naendelea na matibabu. Nashukuru sana Tanzania Breast Cancer Foundation. Kwa kweli kwa kupitia wao nimejifunza mengi sana kuhusiana na huu ugonjwa. Ni challenge lakini inawezekana. Unapokuwa unakubali, unaishi, maisha yanaendelea.
Bado tunaendelea kupigana vita na ugonjwa huu hatari wa saratani ya matiti. Tusingefika hapa ni kutokana na misaada mbalimbali tunayopata kutoka kwa wadau mbalimbali kama Foundation for Civil Society, IPP Media, Campus Communication na wadau wengine wengi ambao wameshafika ofisini kwetu kutoa misaada yao. Asanteni sana na jioni njema yenye baraka.
Sister, O Pink Sisters, we mourn and cry. Hearts filled with sorrow, we say goodbye. We know, dear sisters, by God you tried the battle you fought with so much pride. With unrelenting courage you served to encourage. Awareness you raised, your work is now praised. So hard you fought, it's time to rest. Your strength and courage surely won the test. Pink Sisters, we grieve with all our might. You've gone before us, left us to fight. Sisters in arms, we lay a wreath, honoring brave sisters as we still breathe. Diana and Umi were put to test. With Joyce and Beatrice, they now rest. Martha, Farida, Nestina took that fast pace, with Zubeda and Elizabeth in heavenly space. Selina, our sister, our latest blow, in the winds at peace, she now flows. Dear sisters, we cry as we face the sky. Between the stars, your souls will fly. We promise to fight, oh yes, we'll try. Pink Sisters, to us, you'll never die.